Tukiondoka pwani tuelekee kaunti ya Machakos ambapo mamia ya wakazi eneo la Mlolongo katika kaunti ya Machakos wameitaka serikali kusuluhisha mgogoro kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi kinachodaiwa kunyakuliwa na watu binafsi. Ardhi hiyo yasemekana ilitengwa na iliyokuwa manispaa ya Mavoko katika miaka ya 80 kwa matumizi ya umma.
Wakazi wa eneo la Mlolongo wanadai kuwa watu fulani wameanza kuweka ua kuzingira ardhi ya ekari 17 iliyotengwa kutoka ekari 182 zilizokusudiwa kwa matumizi ya umma.
These are public lands, na mtu kusema amechukua title, tunashindwa aliipata aje? Shamba bado haijawekwa title. It's a public utility, tulipewa na kaunti ya Mavoko wakati ilikuwa inaitwa municipality, na hizo document zote, stakabadhi zote tuko nazo.
Hiyo title deed zinasemekana zinatolewa katika title nini, katika public utility zinatoka wapi? Hiyo ndio jambo sisi tunajiuliza, kwa sababu public utility haitoleangu title deed.
Wakazi hao wanadai kuwa watu hao wanashirikiana na wenzao wenye ushawishi mkubwa serikalini kunyakua ardhi hiyo, huku wakiongeza kuwa maafisa wa polisi katika eneo hilo wameshindwa kuzuia uwekaji ua kwenye ardhi hiyo inayozozaniwa. Sasa wameitaka idara ya upelelezi na taasisi nyingine za serikali kuingilia kati kuzuia ardhi hiyo kunyakuliwa.
Order kwa polisi imekuwa ni kama karatasi, they don't give it even value. Ile kitu tunashindwa ni wakati gani order kama imetoka kotini maaskari wataitii.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Athi River, Anderson Njagi, amewataka wakazi waliokwazika kutafuta usaidizi wa mahakama.
So we are appealing wale watu wanahusika, wale wanasaidia wananchi wazalendo waweze kuingililia, especially Land Commission. Also kama president atafikiwa na hii maneno, tungeliomba pia ingilie, kwa sababu ile kitu tunaona hapa ni kitu ambayo ya ajabu sana.